Hello hello guys, I hope mko poa. Karibuni tena katika channel yetu pendwa ya TZ Fashion Channel ambayo ina deal na mishono mizuri inayotoka, inayotrendi, vitambaa vikali, vitambaa vya kisasa kabisa, vitenge ambavyo vinatoka, kanga ambazo zinatoka, zote utaweza kujionea katika channel yetu hii pendwa ya TZ Fashion. Na siku ya leo nimeweza kukuandalia mavazi mazuri ambayo unaweza kuvaa muda na wakati wowote na ukapendeza sana, na mtu anaweza kuvaa wa mtu wa yoyote, awe mnene awe mwembamba, mtoto anaweza kuvaa mavazi ambayo nimeweza kukuandalia siku ya leo. Tutaweza pia kujionea mavazi ya abaya ambao watu wengi walikuwa wanataka mavazi yao ya abaya au mishono ya heshima. Basi siku ya leo tutaweza kujionea hiyo mishono ya heshima ambayo nimeweza kukuandalia siku ya leo. Kama ni mara yako ya kwanza kuangalia video hii au channel hii kufuatilia, basi mpendwa wetu haujachelewa sana, kwa sababu ndo kwanza tunaanza mambo, ndo kwanza yanaanza. Unachotakiwa kukifanya mpendwa wetu ni kubonyeza maandishi ambayo yako chini ya hii video imeandikwa subscribe. Baada ya hapo utabonyeza alama ya kengele ili usipitwe na video zetu kila tutakapokuwa tuna upload video, kwa sababu kila siku tuna upload video ya mishono mizuri inayotoka, mishono ya Kiafrika, mishono ambayo unaweza kuvaa na ukapendeza sana kwa muda wowote ule ambao unataka kuvaa aina ya mshono huu ambao nimeweza kukuandalia siku ya leo. Baada ya kusubscribe mpendwa wetu, ningependa kusema kama kuna aina yoyote ya mshono ambao umeupenda kati ya hiyo inayopita, usisahau kuweka alama yako ya comment, like au kashare video hii kwa ndugu jamaa na marafiki, ili na wao pia wakaweza kujionea aina ya mishono au pia wakaweza kujifunza mishono gani ambao wanaweza kuvaa muda na wakati gani na wakapendeza. Siku ya leo nimeweza kuandalia aina hiyo ya mavazi ambayo unaweza kuvaa muda wowote ule na ukapendeza, iwe ya harusini, iwe kwenye sherehe, iwe ofisini, unaweza kuvaa na ukapendeza sana katika mavazi ambayo nimeweza kuandalia siku ya leo. Sijaacha mavazi ya wedding, mavazi ya harusi kama aina hiyo ya vazi la harusi ambayo nimeweza kukuwekea siku ya leo. Kuna aina ya vitambaa plaining kama hivyo ambavyo tunaona, unaweza kuchanganyia aina ya kitambaa kama hiko na ukavaa katika vazi lako na ukapendeza sana. Kwa wale ambao wanapenda kuvaa mavazi ya short dress, pia nimeweza kuandalia mavazi ya jeje. Pia tutaweza kujionea kama hiyo ni aina ya vazi la jeje ambayo kuna kitambaa kimechanganywa na kitambaa plaining, ni kinguo nzuri na inapendeza sana ukivaa aina ya nguo kama hiyo, ukizingatia kiatu ulichokuwa umevaa, basi na imani mpendo wetu unapendeza sana katika aina ya vazi kama hilo, na unaweza kuvaa kwa muda na wakati wowote, kwa sababu hiyo nguo ni nguo ya aina ya jeje ambayo watu wengi hupenda kuita jumpsuit. Kwa hiyo aina hizo ni nguo za jumpsuit ambazo zimeweza kutoka aina nzuri sana ambazo unaweza kuvaa muda na wakati wowote na ukapendeza sana, kama huyu ambaye amechanganyia kitambaa plaining pamoja na kitambaa cha maua au kitenge, pia unaweza kuvaa. Na pia unaweza ukadesign. Kwa wale madesigner, unaweza kudesign aina ya nguo kama hiyo na ukaweka dukani kwako na mteja wako akaja ukamuuzia aina ya nguo kama hiyo na akapendeza sana katika vazi lake. Vile vile pia kuna mavazi ya harusi ambayo nimeweza kukuandalia siku ya leo. Unachotakiwa tu kukifanya mpendwa wetu, usisahau kuweka alama yako ya like. Kwa maoni ya ushauri unaweza kwa comment chochote hapo chini, tuongeze kitu gani, tuboreshe nini, ili mpendwa wetu uweze kufurahi kuenjoy katika video zetu ambazo tunazi upload hapa kila siku. Kwa mshono wote unaotaka kuona vizuri zaidi, unaweza ukacomment hapo chini na moja kwa moja tutaweza kukuletea aina hiyo ya mavazi ambayo umeyataka au umeyatarajia kuyaona, na mpendwa wetu ukaenjoy sana katika vazi hilo ambalo utataka kuliona kwa uzuri zaidi. Kwa hiyo mpendwa wetu, usisahau kuweka alama ya like, comment au ukashare video hii kwa ndugu jamaa na marafiki, ili na wao pia waweze kujionea, kufurahia mishono mizuri ambayo tutakuwa tunakuwekea hapa, maana kila siku tunaupload video ya mishono mizuri inayotoka, mishono ya kisasa, mishono ambayo unaweza kuivaa muda na wakati wowote, aina ya mshono kama huu ambao tunauona, ambao unaweza kuvaa muda na wakati wowote ule na ukapendeza sana katika aina ya vazi kama hilo. Kwa hiyo mpendwa wetu, tunakukaribisha kwenye maoni na ushauri. Kwa chochote unachotaka kukizungumza, unaweza ukacomment hapo chini ukaandika chochote. Nahitaji kuona mishono ya suti, nahitaji kuona mishono ya jeji ya jumpsuit, nataka kuona mishono ya watoto, basi sisi moja kwa moja tutaweza kukuletea mishono hiyo unayotaka na tutaweza kukuletea kwa muda sahihi unaotaka. Aina ya baya ndo kama hiyo ambayo mishono ambayo imeweza kutoka kwa mwezi huu wa tatu. Aina hizo ni aina nguo nzuri ambazo unaweza kuvaa katika mwezi mtukufu Ramadhani, na pia unaweza kuvaa katika muda wakati wowote ule aina ya nguo kama hiyo, sababu ni very simple sana aina ya nguo kama hiyo. Na jumpsuit au jeje bado zipo mjini na zinaendelea kutrend kama aina hiyo ya jeje ambayo ni nzuri, na unaweza pia na wewe pia ukavaa aina ya nguo kama hiyo na ukapendeza sana. Mishono ya ofisini au mishono ambayo unaweza kuvaa wakati wa church ndo kama hiyo ambayo tunaiona, ni mishono mizuri sana na inapendeza sana. Unaweza kuvaa wakati wa ofisini na ukadamshi kabisa katika vazi lako jeupe, ukizingatia kiatu ambacho umekivaa ni cheusi, umebeba na pochi nyeusi, basi mpendwa wetu unakuwa umependeza sana katika vazi hilo la rangi nyeupe, kwa sababu rangi nyeupe ni vazi ambalo halimkatai mtu kabisa katika vazi lake la aina ya rangi nyeupe. Kwa hiyo unaweza kuvaa aina ya nguo kama hiyo, mikono mikubwa kama hivyo ambavyo tunaona hapo, na ukapendeza sana katika vazi la aina kama hiyo, ukibeba pochi nyeusi pamoja na kiatu chako cheusi, unakuwa umedamshi, na ukiingia ofisini kila mtu anakuwa anavutiwa na nguo ambayo umevaa, kwa sababu umevaa very smart sana. Kwa hiyo mpendwa wetu, aina hiyo ya mishono ambayo nimeweza kukuandalia, mishono ya harusi ndio kama hiyo tunaendelea kuiona hapo, inazidi kutoka, inazidi kutaradad. Kwa wale ambao wanatarajia kufunga ndoa, basi nina imani kabisa mishono ambayo inawekea mishono ya harusi wedding inawapendeza sana, na wao wenyewe pia wakivaa watatamani sana kuweza kuvaa aina ya nguo kama hiyo ambayo nimewaletea. Harusi jamani, ndo kama hizo, mishono ya harusi ndo kama hiyo ambayo unaweza kuvaa katika wedding au unaweza kuvaa wakati wa harusi na ukapendeza sana katika mshono kama huo. Kwa hiyo kama kuna aina yoyote mshono ya harusi umeupenda, usisahau kuweka alama ya like, comment au ukashare video hii kwa ndugu jamaa na marafiki. Ila nafurahia sana kama utakuwa na comment hapo chini kwa aina yoyote ya mshono ambao umeupenda, kwa sababu utakapo comment, utakapo like, basi moja kwa moja najua kabisa mishono ambayo nimeweza kuupload siku ya leo, basi mpendo wetu umeipenda. Lakini kama hauta comment, basi nitajua moja kwa moja labda mishono ambayo nimeweka hamjaipenda, ndio maana hamja comment wala hamja like. Kwa hiyo mishono mizuri, vitenge vizuri ndio kama hivyo ambavyo tunaviona ambavyo vimeweza kutokea hivyo. Mpendo wetu, endelea kufuatilia TZ Fashion kwa mishono mizuri zaidi. Ningependa kusema asanteni sana kwa kunisikiliza. Endeleeni kufuatilia TZ Fashion kwa mishono iliyo bora, mishono ya kisasa. Kama unataka kuvaa kupendeza, fuatilia TZ Fashion. Kwa wale ambao wanataka kudesign, basi nina imani ukifuatilia TZ Fashion utaweza kujionea mishono ya aina mbalimbali, mishono mipya, mishono mizuri ya Kiafrika, mishono ambayo unaweza kumshonea mtu na akapendeza sana kwa design aina ya mshono, na mtu akapendeza sana katika aina ya vazi ambalo utakuwa unalishona au unalitengeneza. Sina la ziada zaidi ya kusema kwamba nawapenda sana na endeleeni sana kufuatilia TZ Fashion. Kwa wale ambao hawaja subscribe, basi wa subscribe channel yetu ili wasipitwe na video zetu. Nawapenda sana, endeleeni kufuatilia TZ Fashion.